Hiyo inaonyesha? Na hii inaonyesha, inasema namna gani? Eh? Inasema the longer you stay on the wrong train, the more expensive it is to get home. Sasa wewe unaona Wycliffe, unaona Shikinye hapa, yeye ndio ameshika bodaboda, amebeba Ruto, amebeba Raila, amebeba Musalia, na wewe unaenda kupanda bodaboda ambayo inaendeshwa na Wamunyoro. Utafika saa ngapi nyumbani? Eh? Utafika siku gani? Wewe unataka kuenda Bungoma na unapanda pikipiki ya kwenda bodaboda ya kwenda Vihiga. Utafika Bungoma saa ngapi? Sasa utalipa gharama ya kwenda Vihiga, ulipe gharama ya kutoka huko kwa sababu ulikuwa umepotea, urudi tena hapa ndio upate barabara bodaboda ya kwenda Bungoma. Sasa utalipa mara ngapi? So the longer you stay on the wrong train, the more expensive it is to get home. You people of Malava, boda boda, don't stay on the long train, on the wrong train. Tunaelewana kabisa? The train is clear. Ni UDA. Unatafuta nini kwa train zingine? Utachelewa bwana. Mko ndani? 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 Haya. Sasa kwa mambo mengine ya kitaifa. Unajua watu wanatoka hapa wanaenda kuongea. Mimi naongea sasa kama waziri wa Foreign Affairs. Kuna kitu kinaitwa uzalendo, patriotism. Mtu anatoka hapa anaenda anaropoka ukabila, ukabila, ukabila kule ng'ambo, kukashifu taifa lake, kuambia ndugu zenu na dada zenu ambao wanaishi Amerika ama wanaishi katika mataifa mengine kwamba msitume pesa kwa jamii zenu, yani diaspora, ati wasisaidie wenzao ambao wako katika Kenya, lakini wapeleke pesa zao kwa chama yake. Na huku anakashifu, anaanza kusema ati sisi kama Kenya, sisi tuna mpango na Al-Shabaab. Al-Shabaab iliua watoto wetu Garissa bana. Al-Shabaab iliua watu wetu Westgate. Iliua watu wetu Dusit. Al-Shabaab inatusumbua kwa mpaka wa Kenya na Somalia huko juu. Ndugu zetu na dada zetu ambao wanalinda taifa letu la Kenya, wengi saa zingine wanakuwa maimed ama wanapoteza maisha yao. I mean, and na anazungumza, and he was a member of the National Security Council ya kitaifa. And then you go and bear false witness ya kujaribu kuharibu taifa letu. This is an insult to the young men and women who defend this country every day in Somalia and on the border of Somalia to make sure that we are able to continue with our lives as the defenders against Al-Shabaab. And somebody who is in the Security Council has the audacity to go and say that kind of nonsense. Alafu ametuma ati aje hapa ati nyinyi mpatie kura. How is that possible? Na haya yote mbona hakusema wakati tulikuwa kwa Security Council? Mbona hakusema hapo? Sasa anaenda kuzungumza huko, sisi tunashangaa. Huyu ni Mkenya ama ni security officer wa nchi ya nje?
Kwa hivyo lazima tuwe na uzalendo. We must be patriotic as a nation. Na mimi nimekuja hapa kuzungumza na ndugu zangu na dada zangu. Na mimi naomba kwa unyenyekevu. Nimuyanza. Nimuyanza. Eh? Muyanzire. Muyanzire. Kukonye UDA nibakamara nomination na kali mu nomination nyenya muturi khubwinji muhakikishe kunyoye candidate murahi, candidate wenura kumukubira kura mweri 27 Novemba abe mujumbe mushya wa Malava constituency. Ndio hiyo. Na pia kwa nyinyi vijana wetu wa bodaboda, mimi najua there are very educated people in this room here. But because of challenges, maybe certain opportunities bado zinangojea kidogo, but you are doing this tukisonga mbele. Tumetangaza applications for chiefs, assistant chiefs, vile Malulu alikuwa anataka